Za wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ni makala fupi inayokusogezea karibu nawe habari tatu zilizopata kipaumbele kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu mwanzo mpaka mwisho wa Tatu za Leo. Habari ya kwanza katika tatu zangu za leo ni ya kusikitisha kidogo, ambapo gari la Enoch Bwigane lapata ajali. Gari ya mtangazaji wa TBC Enoch Bwigane, ambaye pia ametangaza nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Rungwe, imepata ajali na dereva wake Godwin Bakamba amefariki dunia. Bwigane amesema, gari yangu imehusika katika ajali na ndugu yangu aliyekuwa kama dereva wangu Godwin Bakamba amefariki dunia katika ajali hiyo iliyotokea usiku. Mimi sikuwepo katika tukio hilo. Alinileta nyumbani akawa anaenda kwake na ndipo akapata ajali hiyo iliyochukua maisha yake. Tupo katika taratibu za mwisho za kukamilisha mazishi yake, alisema Bwigane. Habari hiyo ya kupata ajali kwa gari la mtangazaji huyo ni ya kwanza katika tatu zangu za leo. Tukiachana na hiyo, tunatua kwenye habari ya pili inayosema JPM amuondoa RC aliyemteua juzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mabadiliko ya uteuzi mkoa wa Njombe kwa kumteua mhandisi Marwa Mwita Rubirya kuwa mkuu wa mkoa huo. Rubirya ameteuliwa badala ya Jumanne Fika ambaye aliteuliwa Julai 17, 2020, lakini sasa atabaki ofisi ya rais kuendelea na majukumu yake. Kabla ya uteuzi huo, Rubirya alikuwa meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza. Taarifa hiyo ya mabadiliko aliyoyafanya JPM ni ya pili katika tatu zangu za leo. Tukielekea ukingoni mwa makala hii fupi ya tatu za leo, tukamilishe na ile iliyotokea nchini Rwanda, ambapo Rwanda ya wakamata magaidi 57. Shirika la upelelezi la Rwanda RIB limefanikisha kuwakamata watuhumiwa 57 wa ugaidi wakiwa wamejificha kwenye msitu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Msemaji wa RIB amewaambia waandishi wa habari kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa Ijumaa Julai 17, 2020 wakiwa msituni. Amesema kuwa walikamatwa na majeshi ya DRC ambayo yaliwakabidhi Rwanda. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameeleza kuwa kati ya watuhumiwa hao wapo majenerali watano wa makundi mbalimbali ya kigaidi na kwamba wote watafikishwa kwenye mahakama za kijeshi. Taarifa hiyo kutoka nchini Rwanda ndiyo inayotukamilishia tatu zetu za leo. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe chaneli yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itafuata alama ya kengele. Hiyo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheck kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au kutufollow kwenye Instagram yetu ya Molito Brand. Mimi Mwanailu kama Mwanailu ni follow kwenye Instagram yangu ya Mwanailu BM.